Ni lazima sisi tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange biashara ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange vile kila mtu Kenya atahesabika kama Mkenya, sio watu wengine kuwa wanajivunia na wengine kuwa wanavumilia. Na mnajua, si mulisikia zamani walikuwa wanawaambia ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Si walikuwa wanasema hawa kina Atwoli ati hawezi kufika kwa debe, ati William Ruto hatakuwa kwa debe. Siku hizi wameanza kusema hata huyu hustler akishinda ati deep state itanyang'anya yeye kura yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Budalangi, mimi nakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona? Hawa watu walikuwa wanasema William Ruto hawezi kufika kwa debe. Saa hizi wanasema William Ruto hata akishinda hatuwezi kumtangaza, sijui tutafanya nini. Baada ya Azizi kushinda hawa watakuja waseme William Ruto hawezi kushinda awamu ya pili. Na tukiwashinda awamu ya pili watarudi waseme William Ruto hawezi kwenda mbinguni. That's what they will say. Lakini hata mbinguni tutafika. Mtu asiwadanganye ati ili uwe kiongozi kwa hii Kenya ati lazima baba yako ajulikane. Hiyo ni injili ya shetani. Kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa something katika hii taifa letu la Kenya. Na mimi nitasimama imara kidete. Hao wanaume tutawaonana na wao macho kwa macho, wawache maneno. Wanaanza saa hii kuimba imba hapo, oh sijui nini. Bado mambo. Sijui kama tunaelewana. So na nyinyi watu wa Busia naamini ya kwamba safari hii tutatembea pamoja. Si mimi niliwaambia siku ile tutaunda serikali? Hamkuniamini, lakini si tuliunda serikali? Hii tunaunda hii serikali na hii tutaunda mapema. Hatutaki kugawanywa kwa vyama ya kikabila. Hatutaki kupangwa ati nyuende tengeneza chama ya kabila hii, tengeneza chama ya kijiji ile, tengeneza chama ya kona ile. Sisi tumekubaliana tuko kwa chama ya mahasla wote Kenya. Hii alama yake mko naye hapa, hii ya wheelbarrow hii. Hii ndio tutasukuma naye hii kibarua mpaka ifike mahali inatakikana. Tumeelewana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee!